Hamjambo popote pale mlipo, natumai mko wazima na mko tayari kwenye somo letu la leo la Kiswahili ambalo ni elimu ya watu wazima. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la sayari. Sayari kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama planet. Kwa hivyo tutaweza kusoma ama kutambua majina ya sayari kwenye lugha sanifu ya Kiswahili. Basi tukianza, tutaweza kutambua maana ya sayari ama sayari ni nini? Sayari ni gimba kubwa la angani linalozunguka jua. Ni gimba kubwa linalozunguka jua pale juu angani. Na tutatambua kwamba sayari huwa ni 8, kwani kitambo kidogo tulikuwa tumetambua kwamba sayari huwa ni 9. Kisha baadaye wanasayansi baada ya kufanya utafiti wao waliweza kutambua kwamba sayari huwa ni 8. Kwa hivyo tutaweza kutaja majina yote 9 ya sayari kwa lugha ya Kiswahili na vile vile kwenye lugha ya Kimombo. Kisha baadaye tutaweza kutambua sayari ambazo ni 8 ambazo zimeweza kutambuliwa na wanasayansi. Na tukianza na ya kwanza tuna Zeibaki. Zeibaki kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama Mercury. Kisha tutaweza kutambua kwamba Zeibaki ni sayari iliyo karibu na jua. Iliyo karibu na jua. Kisha tupate ya pili ambayo inajulikana kama Zuhura. Zuhura kwenye lugha ya Kimombo inaitwa Venus. Kwa hivyo tutatambua kwamba Zuhura ni sayari iliyo na joto jingi. Sayari ambayo ina joto jingi inajulikana kama Zuhura. Kisha tupate mfano wa tatu ambao ni Dunia. Dunia. Dunia inajulikana kwenye lugha ya Kimombo kama Earth. Inajulikana kama Earth. Kwa hivyo tutasema kwamba dunia ni sayari tunayoishi iliyo na uhai ambayo ina hewa ambayo inafanya sisi tunaishi. Kwa hivyo tutasema sayari tunayoishi vile vile iliyo na uhai inaitwa dunia. Kisha ya nne inaitwa Mirihi. Mirihi kwenye lugha ya Kimombo inaitwa Mars. Kisha tutambue ya kwamba ni sayari inayofuata dunia. Inayofuata dunia. Ya tano inaitwa Mushtari. Mushtari kwenye lugha ya Kimombo ni Jupiter. Kisha utatambua ya kwamba Mushtari ni sayari ambayo ni kubwa zaidi kuliko zote.
Sayari ambayo ni kubwa kwa zote. Kisha tuna ya sita. Ya sita ambayo ni Zohari. Zohari kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama Saturn. Zohari ni sayari ambayo ina umbo mfano wa pete. Kwa hivyo huwa tunasema Zohari ni sayari ambayo ina pete. Iliyo na pete. Kisha ya saba inaitwa Kausi, ama kwenye lugha ya Kimombo inajulikana kama Uranus. Kisha utatambua kwamba ni sayari iliyoko mbali zaidi. Mbali zaidi. Kisha ya nane inaitwa Saratani. Saratani ama kwenye lugha ya Kimombo Neptune. Kisha tumeelezwa kwamba Saratani ni sayari yenye umbo la wastani. Manake ni kwamba sio ndogo zaidi na wala sio kubwa zaidi. Kwa hivyo inaitwa Saratani. Kisha ya tisa, Utaridi, ama ukipenda kwenye lugha ya Kimombo Pluto. Basi sayari hii ni ile sayari ambayo tumeelezwa kwamba iliweza kuondolewa na wanasayansi baada ya wao kufanya utafiti wao, wakatambua ya kwamba sayari zitakuwa 8 na wala sio 9. Kwa hivyo sayari hii ya Utaridi ilijulikana ikiwa ndogo na mbali zaidi. Ndogo kisha ikawa mbali zaidi. Vile vile iliondolewa, si ndio? Iliondolewa, iliweza kuondolewa na wanasayansi, wakatambua ya kwamba sayari pale ambazo tutaweza kuzitaja zitakuwa ama zitasalia kuwa 8, tukianza na Zeibaki, kisha tuna Zuhura, Dunia, kisha tuna Mirihi, Mushtari, Zohari. Zile zimefika ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kisha tuna Kausi, na ya mwisho ambayo tutaweza kutambua kwamba ndiyo sayari ya mwisho itakuwa Saratani. Kwa hiyo wakati ambapo tunajibu maswali, wakati ambapo tunazitaja sayari, tutaweza kutaja Zeibaki, Zuhura, Dunia, Mirihi, Mushtari, Zohari, Kausi na Saratani. Kumbuka kwamba sayari ya Utaridi ni sayari ambayo iliweza kuondolewa na wanasayansi. Basi tutaweza kujibu maswali yetu, maswali ambayo yatahusika na sayari ambayo tumeweza kusoma kwa wakati huu. Zoezi lako, jibu maswali. Tutajibu maswali haya na tukianza na swali la kwanza, ni sayari ipi huwa na pete?
Swali la pili, sayari tunayoishi huitwa vipi? Tunayoishi huitwa pengo. Swali la tatu, pengo ni sayari iliyo na joto jingi. Swali la nne, pengo ni sayari iliyo ndogo zaidi. Ni sayari ipi ambayo ni ndogo zaidi? Kisha tano, pengo ni sayari iliyo kubwa kwa zote. Ni sayari ipi huwa na pete? Swali la kwanza. Swali la pili, sayari tunayoishi huitwa na pengo pale. Kisha tatu, pengo ni sayari ipi ama ni sayari ipi iliyo na joto jingi? Kisha pengo ni sayari ipi iliyo ndogo zaidi? Kisha ni sayari ipi iliyo kubwa kwa zote? Basi baada ya kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza sayari. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.